Na Ernest, zimesalia kama siku mbili tu kuelekea sikukuu ya Christmas.
Yes.
Vipi, unaonaje hali ya mchangamko na shamra shamra katika mji huu?
Okay, naona kumechangamka sasa hivi ukipita watu unavyoona hivi sikukuu imechangamka na of course tumepita pita kule madukani, wateja wako wengi, imechangamka.
Lakini vipi kwa upande wa bei za bidhaa, kwa sababu imezoeleka inapofika siku kama hizi mara nyingi huwa zinapanda. Lakini tupe utofauti, kipindi hiki hali ikoje?
Kipindi hiki naona kwamba bei hazijapanda sana, sababu na mimi nimepita pita katika maduka kadhaa kadhaa, bei yani sio zile za kuruka sana, ziko vizuri, hazijapanda kivile. Hata masokoni kule naona hazijapanda kivile, bei naona bado ziko vile vile.
Lakini tumezoea huwa kwa mbali na hizi shamra shamra, unakuta kuna wakati sehemu fulani unakuta labda mabishano kidogo, labda mafundi cherehani unakuta wanagombana labda na wateja wao, pengine hujakutana na kitu cha namna hii ama mazingira yote ya aina hii.
Okay. Tena mimi juzi nilipita kwa mafundi cherehani, kulikuwa na nguo yangu tu ya kurekebisha tu. Yaani mafundi cherehani wako tight. Yaani anakuambia kabisa, yani hapa kazi nilizonazo ni za kutosha. Yaani kiasi kwamba anakuambia bwana, nisije nikakuchelewesha kazi yako sije kakamilika kwa wakati, ambia tafuta fundi mwingine. Maana ni kwamba yani watu wako wameipokea kweli shamra shamra, wanashonesha nguo zao vizuri, na mafundi cherehani kwa kweli wana kazi za kufanya. Na ni tofauti na mafundi cherehani wa Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam hawezi kukuambia bwana na kazi nyingi, anakuambia wewe iache kazi. Lakini huko anakuambia tafuta nini? Tafuta fundi mwingine. Kwamba yeye kazi ilizonazo kwa leo zinamtosha. Kwa kweli kazi iko nzuri. Sikukuu watu wameipokea.
Nakushukuru sana, nikutakia wakati mwema.
Okay, asante sana.
Basi naongea na mtu mmoja pia wa kumalizia. Unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Jennifer nani?
Jennifer Joseph Mayombe.
Naam, zimesalia kama siku mbili kuelekea sikukuu ya Christmas. Unaonaje hali ya mwamko wa watu kujitokeza kwenye kufanya shopping na vitu vya namna hiyo?
Yani mwamko ni uko vizuri na tunafurahia, lakini bei angalau kidogo kama iko juu, serikali ingejaribu kutuangalia kidogo, labda kama kutupunguzia angalau sisi kama wenye hali ya chini tunaotafuta maisha ya kuganga ganga kidogo kidogo, wakajaribu kutufikiria kidogo. Ila sikukuu naona Mungu atujalie tutafika salama na sikukuu inaenda vizuri.
Hili ni eneo ambalo huwa linakuwa na mlundikano mkubwa wa watu, lakini kipindi hiki ni siku chache sana hizo mbili zilizosalia. Mshamra shamra unavyoziona ukilinganisha na miaka iliyopita.
Safari kwa kweli mama katuweka vizuri, kwa shamla shamla iko vizuri. Tunafurahi sana na tunaomba Mungu jinsi tutakapoendelea aendelee kutuwekea kiongozi kama Mama Samia alivyokuwa yuko vizuri sana.
Hem, tuambie unaonaje kuelekea sikukuu ya Christmas na maandalizi kwa ujumla?
Aisee, mwaka huu sikukuu ni nzuri, imekuja vizuri kama mnavyoona, maandalizi ni mazuri, kila kitu kimekaa katika mstari.
Vipi kuhusu bei za bidhaa za vitu mbalimbali?
Bei za bidhaa mwaka huu naona hazijabadilika aisee. Kila kitu kiko kama kilivyokuwa inauzwa mwanzoni, wanaendelea hivyo hivyo.
Katikati ya mji wa Tabora, nyakati kama hizi za kuelekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya, watu hujitokeza kuja kupata mahitaji yao hapa soko kuu la Tabora mjini. Lakini kwa wakati huu hali imekuwa ni tofauti kidogo, watu hawakujitokeza kama ambavyo wamekuwa wakijitokeza miaka ya nyuma.
Tunasubiri labda mishahara ikitoka labda patachangamka, lakini kama itakuwa mishahara imechelewa, hali ndio kama unavyoiona.
Kwa kweli watu hawaji kwa wingi, ni wachache. Na mwaka jana ulikuwa afadhali, sio kama mwaka huu.
Bei ya bidhaa ni kama kawaida kwamba panapokuwa na sikukuu huwa kunakuwa na mabadiliko kidogo. Kwa hiyo bei nimezikuta zimepanda kidogo, lakini inakuwa hakuna namna kwa sababu sikukuu lazima ifanyike na watoto wafurahi, siku iende.
Mwaka huu umezidi, bwana mwaka jana. Mwaka huu umezidi, hali ni ngumu sana. Vitu viko juu, havipungui, vinazidi kupanda.
Na wakati wateja wakilalamikia kupanda kwa bei mbalimbali za vyakula na hata mavazi, lakini pia wafanya biashara nao wanalalamika kukosa wateja.
Hivi kipindi hiki cha sikukuu kimekuwa ni kigumu kidogo kuliko, yani si kama miaka mingine inapokuwa. Kumekuwa kuna changamoto, wateja wamekuwa, yani kifupi hamna wateja kutokana na hali halisi ya maisha jinsi tunavyoenda nayo.
Unajua kipindi cha Krismasi watu wanategemea sana mshahara. Umeona tofauti na vipindi vingine. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba kuanzia leo tarehe 22 mishahara itakapoanza kutoka ndio utaona wingi wa watu.
Sasa hivi watu sijui wamebadilisha malengo, maana inaonekana wateja yote inawezekana, kwa sababu sasa hivi watu wanajiandaa kwa ajili ya form 1 kuingia, wengine kwa ajili ya kurudi mashule vile vile tena. Yote yanawezekana. Lakini kwa hali halisi ni kwamba haipo vizuri kama miaka zingine.
Kwa bei ya bidhaa haijapanda sana. Kwa mfano mchele bado uko haujapanda kama mwaka jana. Saizi ni 2200, 2100 mpaka 2000 unapata.
Naam, basi ni hayo tu ndio yalijitokeza hapa Tabora mjini. Kilichosalia sasa watu wanasubiri kwa shauku kubwa mkesha wa Christmas na pengine mkesha wa mwaka mpya ili waweze kusherekea kwa salama na amani.